Ndio maana ikasema Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Isaya, ikasema mawazo yake sio mawazo yetu. Nakumbuka sentence. But the moment Yesu amekuja, alitufanya kuwa hai tena. Mawazo yetu, mawazo yake yamekuwa mawazo yetu. Kwa sababu tuna nia kama hiyo hiyo alikuwa nayo Yesu Kristo. Ambayo Yesu Kristo hiyo nia aliyokuwa nayo ya kufanana na Mungu, alitusogeza sisi akatuketisha katika ulimwengu, akatufufua, akatuketisha katika ulimwengu tena ya roho ndani yake. Means tuna access ya mtazamo na mawazo ya Mungu. Maana yake tunafikiria kama Mungu anavyofikiria. Tunaona kama Mungu anavyofikiria. Maana yake Mungu anataka uone kama anavyoona. Ndio maana Mungu anaweza akatumia fahamu zako kuonyesha vitu ambavyo vimekuwa hidden. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anajua kabisa namna ataweza kukusaidia. Ni ufahamu wako. Wewe kama ufahamu wake. Nisikilize, fomu ya kibinadamu inakufanya uamini wewe umeumbwa kwenye mateso. Ndani yako ukigundua bado unaishi maisha kwamba unajiona wewe ni mtu wa mateso, ni dalili kabisa ufahamu kwamba Yesu alikufufua. Sema alikufufua. Alikufanya uwe kama Mungu. Maana yake alikuketisha neno katika ulimwengu wa roho. Biblia inazungumza kile, hebu soma Efeso ile, Efeso 2:6. Anasema alikufufua akakuketisha. Sema akakuketisha. Sio umesimama. Maana yake ukakaa kwenye ulimwengu wa roho ndani. Maana yake mahali alipo Yesu na sisi tulipo. Yesu alipo, meaning to say yuko kwa Baba. Yuko kwa Baba, maana yake sisi tuko kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, and he raised up together and he made us sit together in heavenly places. Angalia sasa, heavenly places in Christ. Meaning to say, namna tulivyo ndani yetu. Ndani yetu. Unajua shetani hana shida na miracle. Ndio maana watu wengi kwa nini hawamjui Mungu? Kwa sababu watu wengi hawajui haki zao mbele za Bwana. Watu wengi bado wanamuomba Yesu awasaidie kuwaondoa kwenye mateso. Yesu alishakuondoa kwenye mateso. Narudia tena, Yesu alishakuondoa kwenye mateso. Wewe hupaswi kuishi kwenye mateso kwa sababu yalishaisha. Wewe hupaswi kuishi magonjwa kwa sababu ulishapona. Meaning to say hatuombi, ndio maana hatuombi, we don't ask for healing, we are healed. Meaning to say watu wengi sana ni kwa sababu hawana ufahamu kwamba Kristo alimaliza kila kitu. Ndio maana ufahamu wa Mungu ni kwamba kila kitu kiliisha, na maana yake ni kwamba tunaishi kwenye upya. Hii inamaanisha kwamba kama nikiwa nina ufahamu wa Mungu ndani yangu, maana yake sina wasiwasi tena na maisha ya baadaye, kwa sababu ninajua ufahamu wangu unaniambia kwamba mbele yangu niko salama. Kwa sababu gani? Kila ambacho nachokiona leo hakina maana, kwa sababu Yesu aliondoa mateso, mimi niishi ukiwa huru. Mimi niseme the moment Yesu amefuka niko huru. Maana mtu yote ambaye akija, Biblia ndio maana inasema sio process wala sio process. Najua watu wengi sana wanafikiria kufanikiwa kwa Mungu ni process, sio process. Process inakuwa kwenye ujinga na uzembe wako. Maana the moment you kishakalishwa pamoja na yeye, maana you have the mind kwamba Yesu alimaliza mambo yote. Wangapi bado hawaamini kwamba Yesu alishamaliza mambo yote? Ufahamu wako unakuambia bado Mungu inabidi akusukeze hapa, akuvushe hapa. Nakumbuka kuna sababu tumekaa mahali na mtumishi mmoja akawa anaongea jinsi maisha mateso anayopitia kwenye huduma yake na mateso. Unajua mateso kweli kweli, maana nisikiliza kujua ni haya ni mateso. Watu wanateseka, watu wa Mungu. Anapata sadaka kwa wiki anapata kama shilingi 2000 sio 3000. Sadaka 3000. Hiyo nasemaje 3000? Wewe umeshatumia shilingi ngapi? Hata Steve najua 3000 umeshamaliza leo. Imagine miaka 10 ya huduma, sadaka 3000. Na hana access nyingine ya fedha ya kuishi. Kwa hiyo inabidi atumie sadaka 3000. Imagine hiyo ni tocha kiasi gani. Yuko kwenye mateso kwamba anaamini siku moja Yesu atampa ushindi. Nisikilize. Nikamwambia hivi, Yesu alishatoa ushindi. Fahamu wako hujatambua. Maisha unaishi umeyachagua. Akaniangalia juu mpaka chini. Akasema wewe unajua huduma. Nikamwambia unafahamu kiwa kwa Mungu. Ufahamu wangu unaniambia kwa nina haki zote za kuwa na maisha mazuri, kwa sababu Yesu aliishi maisha mabaya. Yesu hakuwa na hela. Yesu alisafa. Alipitia kila kitu. Kama Biblia, kila alichopitia Yesu Kristo ili mimi niwe huru kwenye hivyo vitu. Nitajifunza details. I'll go to details kuangalia alichopitia Yesu Kristo, ili nikiona kila alichopitia ni haki yangu mimi kuwa na ushindi kwenye ile eneo, kwa sababu haiwezekani kwamba Yesu aturudishie ufahamu, aturudishie umbo la mbinguni ndani, bado ufahamu wetu umekandamizwa na mambo ya dunia hii. Nisikilize, wakati tunawafundisha masuala mengi, watu wengi sawa, ndio maana huwa wanaamini kwamba ili wawe na nguvu za Mungu lazima kila siku wafunge, wakae kwenye uwepo wa Mungu lazima kila siku wafunge. Nisikilize, kufunga ni muhimu. Are we together? But nikisukujia masuala ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana, It's your right. Maana unajua kwanza ni aibu kutoka kwenye uwepo wa Bwana. Maana unakaa wapi? Umeketishwa pamoja naye kwenye uwepo wa Mungu. Wewe una uwepo gani? Maana kuna watu wana uwepo wa matatizo walionayo. Kuna watu wana uwepo wa watu waliowasema. Kuna watu mioyo yao sio na shida gani watu wa Bwana. Kuna mtu mpaka leo amekuwa na umri ameshafika miaka 30. Kinachomuumiza na watu walimsema. Hivi unajua umelogwa. Yaani tangu umeanza kusema ukiwa na miaka mingapi? 10, 20. Yaani wewe bado hujasema na utakufa hapo. Nisikilize. Kinachoumiza kanisa ni umbea, ni kweli. Yaani umbea, sema umbea. Umbea ndio unaua kanisa. Maana si unajua kwa sababu mtu akishafika kwenye kanisa hafahamu amebadilishwa fomu na fomu mpya ya Mungu. Sasa wakija kwenye kanisa mambo yakisha ile mitazamo yao ndoa hakuna. Si unajua ile maombi ile kifika kwenye biashara haziendi. Things haziendi vizuri. Sasa unaona mabadiliko yanaanza kutokea. Sasa ni kwanza kutafuta majukumu. They become watu wanakuwa sasa watu watumwa. Mtumwa atamfahamu ni kuchukua mambo ya kupeleka huko. Alafu akishachukua yuko katikati ana wasiwasi kwamba mbona kama sisalimiwi vizuri, labda fulani amejua. And imagine you put yourself at risk. Ulishawahi kujiuliza unachukua mambo ya andiko unampelekea living. Alafu sasa unaangalia sura zao wanakuangalia jiangaliaje. Maana ufahamu ukiona livi na unaongea unaanza kupata shida. Sasa hauoni Yesu alikukomboa kwenye haya mambo. Ah, hujanielewa bado. Yaani nisikilize, usijiweke mwenyewe kwenye riski. Watu wa Bwana, mwambie jirani yako sasa mwaka huu chagua kutoka kwenye riski. Maana sometime watu wanaongea mambo yao tu unahisi kwamba kuna discussion inaendelea kuhusu wewe, moyo unaposka pap pap pap. Sikiliza watu wa Bwana, huo ni utumwa. Huo ni utumwa. Huo ni utumwa. Yaani wewe utakaje maishani mwako unaangalia nani amekupigia simu? Bwana hajanitafuta, kuna kitu kwa siku nzuri. Nisikilize. A person to be your friend maana yake haimaanishi muongee kila siku. Mna kazi za kufanya. Hii kupigana kila siku ni umbea. Hii wewe inawezekanaje unafahamu yani naturally siwezi nikakupigia simu kila siku. Toka kuna umbea. Maana yake tunapata hapa maneno ya kuongea kila siku. Lazima tukusanye matukio. Are we together? Nyie mjenielewa watu wa Bwana. Oh, tulokombolewa na Yesu tuna uhuru. Uhuru tulio nao ni kwamba wewe ukaamka tu asubuhi uko lonely. Kuna mtu mmoja alikuwa anawasaidia juzi kwenye ndoa yao, akawa ananiambia kwamba nakumbuka nikamuuliza mwanaume, ulikuwa na furaha before hujaolewa, hujaoa? Akasema sikuwa na furaha, nilikuwa na matatizo. Nikamwambia sasa ulitegemea nini? Akasema nilitegemea mwanamke anifurahishe. Nikamwambia that's a lie. Ulipoteza, ulidanganyika sana. Ulipaswa uwe na furaha ndio uoe. Kitachokufanya uwe ni furaha. Hakuna mwanadamu akupa furaha. Akaniangalia. Nikamwambia kwani wewe ulifikiri mwanamke atakupa furaha gani? Akaanza kunielezea. Nikamwambia sasa hapo ndo mahali ulichemsha. Nikamwambia kwa sababu yeye atalala, wanawake naturally wanalalamika, tujampigia simu wanalalamika. Akasema hicho ndio kitu kinachonikwaza, kwani nalalamika kati anafahamu mimi nimeishi maisha mateso kuzuma. Nikamwambia wewe ulitegemeaje? Nikamwambia haiwezekani. Nikamuuliza mwanamke, na wewe ulikuwa na furaha? Akasema sikuwa na furaha, nilitoka kwenye maumivu ya mwanaume nikaachana, nikamwambia hili tatizo ilipoanzia hapa. My friend, ukitaka kuoa kuolewa lazima uweke huru na Yesu kwanza. Uwe na furaha. Yaani hawa wanadamu unayemwona ukimwoa hawezi kukupa furaha unahitaji. Ndio maana kila siku utaamka yuko lonely. Yaani the same man akufurahishi kuanzia asubuhi mpaka jioni kama robot. Unabonyeza batani, unabonyeza batani. My friend, kuwa happy. Huyu anaongeza tu. Nisikilize. Happiness yako haipo kwenye ndoa. Hakuna mahali Biblia imesema kuna happiness kwenye ndoa. Umekusoma ile andiko? Kuna mahali Biblia inasema kuna happiness kwenye ndoa. Imeandika mahali wapi? Nitafuteni andiko limesema, limezungumza tu we mwanamke kuwa humble, mwanamume we mpende mke wako. Haijamaanisha kuna happiness. Imesema happiness inapatikana kwa Bwana. Joy come from the Lord. Nisikilize watu wa Bwana. How much, ndio maana mtanigundua kwamba mnahitaji kuwa huru. Hii ninachofundisha hapa. Yesu alikuwa alifanyika saro ili uwe na furaha. Nimechoka mimi personal nimejiondoa kufurahishwa na watu. I don't care, yani mimi na furaha nikiwa hata mwenyewe ukinipeleka porini nikakaa huko wiki, I'm happy, happy. Yani maana yake is I don't care. Nimekuja kugundua niko happy siku moja. Baada ya muda mrefu nikagundua kumbe I'm very happy. Nilikaa kimya mwenyewe kaa wiki nzima usiongee na mtu. Nikagundua niko happy. Nikasema wow, this is good. Eh? Now my happiness haina connection na mtu. Hamjanielewa hapa. Nimesema hivi, happiness yangu na declare hapa. Nisikilizeni. Haina mawasiliano na mtu yoyote. My sister akaniambia, wewe unapoelekea utaoa. Kaniangalia hivi akaniambia, wewe ninavyokuona. Nikamwambia kwani nafikiria hivyo? Akasema unawezekanaje ukawa happy kwa mwenyewe? Nikamwambia wewe ndio jua hivyo. Nisikilize watu wa Bwana. Are you happy? Are you happy? Are you happy? I am very happy. Yaani hata chakula hakinipi happiness tena, nimegundua hizo. But nimekuja kugundua hela inanunua happiness. You need to have money to buy happiness. I'm telling you. Hamjanielewa bado. The only thing pesa haiwezi kununua ni joy. But happiness pesa inanunua. Hata hapa tumelipia NZC. That's why you're happy. Huo ni uongo kwamba fedha inunue happiness. When you have a good car, you understand you're happy. Nisikilize, fedha mimi na declare. That's why you are not poor. You need to have money ili ununue happiness. Yaani ukiona Adamu anakunyima happiness, nunua. Build the house unaipenda. Kuwa na room ambayo ni nzuri, watu wa Bwana.
Put AC everywhere mpaka chini. Are we together? Maana yake create your own happiness. Ukiona dunia haina happiness, buy, just you buy a car. Kuna magari ukinunua utagundua now nilikuwa nina usafiri. Now I'm very happy I have a car. Are we together? You feel it now, you know I have a car. Oh, ukikaa barabara watu wakikuona wanakuona una smile tu. Wanasema this person ana hii gari yuko happy. Money can buy happiness. You know why unasema money una? The moment ukigundua unahitaji kununua kiatu cha 100,000 na una ile sadness ya kutokununua hicho kiatu ni kubwa kuliko ukiweza kununua, na utakuja kugundua Yesu alifufuka ili wewe uweze kununua hivyo vitu. Sikudanganye. Hata nguo uliovaa umenunua, you're very happy. Ukajiangalia wiki wao watu wa Bwana, hujanunua happiness hapo. Kwani nguo umenunua tu by the way. Acha na sisi tunavaa tu. Like unaona tunavaa this mean sisi tunavaaga tu. But you are very happy. Hata kama unavaa kitu unachokipenda. Yaani huwezi kununua tu kitu, lazima una duka lako specific. Kuna maeneo nikinunua nguo siwezi kuwa happy. Hata kama nanunua duka fulani nafanana na hilo duka la mtaani, basi nitaenda kununua hilo sehemu, nikikaa kwenye duka nakuwa tu happy. Ndio maana Yesu Kristo alikufa, alifufuka ili wewe uwe hai. Uwe hai wapi? Uwe hai kwenye ufahamu wa kufahamu kwamba you need to have everything ambacho kilichomfanya Yesu afe ili uwe happy. Praise God. Nye kazaneni hela inunue happiness. Ndio maana hiji mwambie jirani yako hela inanunua happiness. Happiness tunaipata kwenye vitu vya dunia, but joy come from the Lord. Ndio maana joy, sijui nizungumzaje kwa Kiswahili, but yote ni furaha. Joy ni ile furaha ambayo haiumbishwi na vitu. Ni hali ambayo you feel joy. Haijalishi unapitia wakati gani, una chochote, but you have this certain joy. Na hiyo unaipata kwa Bwana. Ushakuwa kwenye mazingira magumu, lakini you have this joy. Hata ule chauna hela ya chakula, but you have this joy. Are we together? But when it's come to happiness, this world ina happiness, watu wa Bwana. Hii dunia kuna watu wanaishi maisha ya furaha. Nisikilize watu wa Mungu. Hii ni moja ya kitu ambacho nimegundua kwa miaka kadhaa. Nimekuja kukataa hii mambo ya uongo uongo wa shetani, kwamba watu wanazungumza swala la fedha ni kama vile wahitaji. You need money. Mwambie jirani yako usijidanganye. Mwambie jirani yako usijidanganye. Okoka unavyotaka. Wewe kuwa wa kiroho. Wale waliokuwa Bunju mnafahamu nilifundisha vitu. Wewe kuwa wa kiroho unavyotaka. But you need money. Dunia they will never understand. Dunia they will never see your upako, si nguvu leo nayo. Dunia they will see how much you have and they will follow your God. Hamjanielewa bado. Unajua nikizungumza hivi bado mnaelewa. Ndio maana watu wengi sana bado mmekufa bado. Nataka mfuke siku ya leo kiufahamu. Moja ya kitu ni ufahamu, ni kutambua kwamba Yesu Kristo amerudisha ufahamu wa Mungu ndani yako. Ile fomu ya kiufahamu ya kimungu imerudi ndani. Ndio maana amewafufua pamoja na it is done. Maana yake hakuna kurudishiwa fahamu tena, fahamu zako zimerudi. Tena nao hizo fahamu unaanza kujifunza. Nao unaanza kwenda shule ya kujifunza vitu ambavyo ni haki zako mbele za kifo cha Yesu Kristo. Nao unaanza kujua kwamba haupasi kuwa maskini tena because Yesu Kristo alikuwa maskini for you. Nao unakuja kugundua kwamba haupasi kustruggle spiritual tena because Yesu alistruggle for you. Nao unakuja kugundua kwamba uko kwenye heaven places. Nao unakuja kugundua kwamba wewe unaishi kwenye heaven fear. Maana yake wewe una operate kwenye ufahamu ambao ni wa kimungu. Alipo Mungu upo. Hamjanielewa? Mungu ninatembea naye. How do I know I have God? Nikifungua kinywa changu utagundua I have God. Hamjanielewa tu hapo. Wewe mwenza jirani yako unajua haki zako. Ndio maana utagundua mtu kwenye maombi. Yesu, napitia wakati mgumu, nisaidie Yesu, niokoe hapa. Ashakuokoa. Mwambie ashakuokoa. Nisikilize. Kuna there's a this day nilikuwa najifunza kuomba masaa 12. I was practice. Unajua maombi ni practice. Si mtu tumekuwa na practice hapa masaa kadhaa mwaka jana. Mwaka tutaendelea pia kwa mwaka, I think baada ya wiki ijayo tutarudisha ile session ya kuomba masaa mengi. Wale wanataka ku practice nitawapa na opportunity. Nisikilize, you have to pray. Vitu haviji tu. Maana yake ku pray, maana yake kina prayer. Siku moja nilikuwa naomba masaa, nilikuwa nimejitrain. Unajua kutaka kuomba masaa mengi, maana yake unaanza kufanya, una kama siku tatu unaanza kutamani tu kuomba masaa mengi, unachochea kiu yako. Afu ilipofika siku asubuhi saa 11, afu Roho Mtakatifu akaniuliza, masaa unaomba nini? Nikamwambia sijui. Ilipofika saa 12 nikaanza kuomba. Nimeomba. Nilipofika masaa nilikuwa ninakukaluka tu. Ilipofika masaa 6 nikaanza kuelewa, nikiomba nasikia na nakukaluga, but nasikia lugha zingine. Yaani maana yake unanena kwa lugha, alafu unatafsiri kunena kwa lugha na unaelewa ni Mungu anakusemesha through kunena kwa lugha. Hold on. Nisikilize. Unaponena kwa lugha, watu wengi hawajui kutafsiri kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, unaweza kunena kwa lugha, ni Mungu anaweza akasema kupitia kunena kwa lugha kwako. Maana yake ni Mungu anatafsiri Yaani una sehemu unafika unagundua kumbe kuna siku ulikuwa unanena kwa lugha, ni Mungu alikuwa anasema na wewe. Ni Mungu alikuwa anasema nafsi yako. Maana yake tunasema kunena kwa lugha ni karama ya Roho. Maana yake ni kuomba kupitia Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu kuna wakati anasema na wewe. Nisikize watu wa Bwana, nikaja nikagundua kumbe hii ni haki yetu. Nilikuwa sifahamu. Unajua nilikuwa nasema ile andiko pale wako wa tafsiri, mimi nilikuwa ninasikia mimi ukinena kwa lugha naweza nikatafsiri kunena kwa lugha. But mimi sijawahi kuelewa kumbe mimi naweza nikanena kwa lugha afu nikamsikia ni Mungu anasema. Nisikilize. Nijifunza cha kwanza ni kuwa kujifunza kuwa empty. Unapokuwa kwa Bwana always ujuaji weka mfukoni. Kwa sababu wewe unafahamu tuna haki nyingi. Watu wa Bwana, kama ni kuomba, kuomba ni raha, kuomba ni raha. Kuna mtu anielewe, kuna mtu anasema yaani huyo jamaa sio anaongea. Nisikilize, kuomba naturally ni raha. Yaani hakuna raha kama kuomba. Na ufike uwezo wa kuomba masaa 4 5, utagundua wewe yani ni raha. Yaani unatamani tu, ushasikia kama zamani ulikuwa unavokimbilia Telemundo nani ile Lorevanja sijui. Unakumbuka enzi zenu? I remember zamani kulikuwa na okay. Nilikuwa nashoka TBC, right? Ulikuwa hicho kipindi ilikuwa saa 4, sitakana saa. Yaani kila kitu kinazimwa mpaka kuku anaangalia hicho kipindi. Sasa wangapi wanafahamu kwamba a servant, ukiwa a servant maana yake ukijiona you are a servant. You know me myself, I don't feel as a servant. Kwa sababu a servant ndio ameshikana na umaskini. Si Yesu alikuwa servant. Ili awe maskini alibidi awe servant. Ma angekuwa kama Mungu asingeweza kutukomboa, right? Ndio maana ili sisi tuwe kama Mungu alivyo, ilibidi yeye awe mwanadamu. Sasa inakuwaje Yesu awe kama mwanadamu alafu na sisi tuje tuishi kama? Leo ilibidi nifundishe receive your miracle. Ni siku ya kwanza. Nisikilize, Biblia inasema Yesu alikuwa mwanadamu. Sasa inakuwaje wewe unaendelea kuwa mwanadamu? Kwa sababu Yesu alivyokuwa, alivyofufuka alikuwa mtu mwingine. Alikuwa kitu kingine. Sasa wewe unakuwa kama Yesu alivyofufuka, sio kama alivyokuwa before hajafa. Bado hujanielewa. Nimesema hivi, wewe unakuwa kama Yesu alivyofufuka, sio kama Yesu alivyokuwa hai. Alivyokuwa duniani. Kama alikuwa kama a servant. Amplified Bible inazungumza a slave. Inazungumza in deep, inazungumza mambo mengi hapo. Alafu kama aliishi kama achukue umbo la kibinadamu, maana yake ile form ya kibinadamu. Maana yake usitegemee Yesu alipofufuka alikuwa na hiyo form. Alipofufuka alikuwa na form ya kimungu na kiungu. Ndio maana Yesu aliweza kupaa. Sasa nisikilize, tunaelekea naona nataka upae. Ndio maana utakuja kugundua ni kwa nini mwanadamu wa nyuma zamani alikuwa hana access. Ilibidi Mungu amfuate mwanadamu kama Moses. But now sisi Mungu hatufuati. Now tunakaa naye. Nisikilize, Moses alichokiwa, Yesu Mungu alishuka mlima Sinai. But sisi Mungu hajashuka mlima, ameshuka ndani, yuko ndani yetu. Meaning to say tunakaa kwake. Na tuna chumba na tumekaa kwenye ulimwengu wa roho. Maana tumekaa pamoja na yeye. Maana tuna haki ya kuona ufalme wa mbinguni na kiti cha enzi cha Bwana. Kwa sababu tunakaa sehemu Mungu alipo. Hamjanielewa bado. Kama Yesu alipaa akaenda kwa baba yake. Alafu Roho Mtakatifu alipokuja akaja na hicho, akaja na nafasi ambayo imekuwa created. Yesu alipofika kwa baba yake aka create nafasi. Akasema msiondoke hapa. Kama mpaka atapokuja Roho wa Bwana, right? Hamtakuwa yatima tena. Maana nitapokuwepo na ninyi mtakuwepo. Alisema hivyo. Maana nitapokuwepo na ninyi mtakuwepo, the same place. Hii inamaanisha ni kwamba Roho Mtakatifu alipokuja aleta ile form ya mbinguni ndani. Maana sisi hatuendi kwa Mungu, sisi tunakaa na Mungu. Tuna Mungu hapa. Sisi tuna uwezo wa kuona kiti cha enzi. Sisi tuna uwezo wa kuona malaika. Sisi tuna uwezo wa kumsikia Mungu kuliko Moses. Come down. Sisi tuna uwezo wa kumsikia Mungu kuliko Elia. Are we together? Kwa sababu kina Elia hawakuwa na hii form, but you have it, this form. Maana yake una Mungu ndani. Oh, kina Elia walitamani wa experience unacho experience. Zamani ili Mungu afanye kitu ilibidi Mungu ashuke mahali. But nowadays Mungu ashuki, yupo. Watu wa Bwana. Ndio maana nyumbani kwako Mungu ashuki, yupo. Utapokuwepo Mungu yupo, kwa sababu wewe, I feel this power. Nisikilize, wewe unakaa kwenye heaven place. Your mind, you're not a normal human being. Wewe una form ya a servant. Wewe una form ya Mungu. Kwa sababu na Yesu alibeba. I don't know. Yesu asaidie watoto wako. Ni siku nzuri sana unasikia hichi kitu. Kwa sababu unajua hamwezi kuwa bilionea, hamwezi kuwa na matokeo kama yanayoeleza mnielewe. Kwa sababu watu wengi sana wanafikiri okay, tutamtafuta Mungu, tutafanya matendo makubwa, but you need money kutekeleza mapenzi ya Mungu. I'm telling you. Nisikilize, tunawakaga na future. Kwa sababu watu wengi mnaishi tu.
Ukiamka asubuhi unashukuru umeamka asubuhi, but you don't know what will happen. Hallelujah. Nisikilize. Kuna siku na mimi nikiendesha gari mara nyingi nikisafiri, na ile maombi yenu tuombe safari. Mimi siombeagi safari. Ukiniuliza swali kwa nini siombe safari, nakwambia niliona nimefika. How? Unaambia yani sijui nasafiri, nishaona ninapofika. Kwa hiyo kama sijaona ninapofika sisafiri, tairisha safari. Hamjanielewa bado. Kuna siku moja nakumbuka tulikuwa tunasafiri. Wakati nasafiri nikaona nitafika napoenda. Alafu nilipoamka kusafiri, maana nilikuwa nasafiri alfajiri, alafu niko mwenyewe. Roho Mtakatifu akaniambia kwa sauti, umeona unafika, but ongeza dakika 30 za kwanza safari. Kwa nikati. Nilipoongeza 30 minutes, kuna mtu akaniuliza, utachelewa. Nikamwambia kikawaida kama nilipaswa nifike saa 4 nitafika saa 4. Hata 30 minutes itaisha, itakuwa covered. Nilipofika sehemu nikagundua kuna magari, polisi wakanisimamisha. Akaniambia unafahamu hapo nyuma watu wametekwa dakika 15 zilizopita? Nikamwambia sifahamu. Akaniambia hujakuta mahali vioo vimepasuliwa, yaani ni mapanga. Nikamwambia okay. Sikiliza. Mbingu, mawazo ya Mungu yako ahead. Mungu anaweza akaona kitu. Then Mungu akasema na ufahamu wako. Akakwambia. Kuna wanadamu wanasemaga, oh, nilichelewa chelewa mahali nilikuwa natafuta kadi. Nisikilize, of course Joel Osteen zake. Okay. Design hizo. Are we together? Nisikilize, but when you have the mind of Christ, utagundua mbingu zina tabia ya kumpa mpaka saa za kuondoka. Watu wa Bwana. Ndio maana ukiona haujafika unapoenda, kama kuna kitu nampenda Mungu ni kunijulisha, kwa sababu ufahamu wa Mungu uko mbele yangu mimi. Meaning to say, kwa sababu yeye anaona mbele, mimi naona nyuma, naona nilipo. Hana wa kusema naye. Yaani Mungu hana wa kushare zaidi ya mwanadamu, kwa sababu mbingu hazihitaji kushare chochote, but mwanadamu anahitaji information. Mungu, ufalme wa mbinguni, malaika wanahitaji information. You need information. Ndio maana Mungu akitazama duniani anaona mwanadamu ambaye ni yeye. Ndio maana Mungu akisema na mwanadamu anajisemesha yeye. Hamjanielewa bado? Maana yake Mungu akijiongelesha wewe unasikia. Kama somebody, hamjanielewa bado? Nimesema Mungu akizungumza maswala kadha wa kadha. Kuna mtu aliuliza swali, kwa nini unaweza ukaomba na ukapata shida? Nikamwambia mbingu zina tabia ya kukuchelewesha. Nikamwambia Mungu atakupa mazingira tofauti na mtu mwingine ili usife. Nikamwambia unafikiri vitu vya duniani vilivyo ni kwamba Mungu inabidi akupe signal. Akupaje signal? Maana yake ni kwamba uwe na uwezo wa kufikiria kama yeye. Maana yake uwe kwenye place ambayo unafahamu nyaki yako, una fomu ya mbinguni. Yaani mbingu haziwezi zikakuachia kirahisi. Natamani ufanikiwe mtoto wa Bwana. This year, right? This year there's a lot of things vinaenda ku happen in this year. You know, we can see ahead. Nimeona watu wengi sana, Wakristo wengi wakiwa na matokeo ambayo hawazuiliki tena, wanakuwa unstoppable. Tulianza kutangaza last year kwamba kuna watu kwenye huduma hamwezi kuzuiliwa na chochote. Ndio maana ukinitafuta mimi nikuombee, kuna watu nilikataa kuwaombea kabisa. Nisikilize, if my anointing ni kukutrain uwe unstoppable, lazima nifike mahali ni declare kwamba wewe huwezi kukosa kazi tena. Kandarabashakarabasaga ramasaka. Nisikilize, wako watu hapa nime declare kwamba kuna sehemu mmetembea na Mungu vizuri, I can be proud kwa sababu unafahamu kuna watu mmetembea na Mungu last year. Mpaka nika declare nikasema wewe popote utapopita huzuiliki tena. Umezuilika. I know some people in this place. I know. Natamani muelewe. Kuna mtu anatembea na Mungu mpaka unamdeclare. Maana una declare, unatangaza, unamtangazia officially. Sasa hiyo ni stage ya kwanza. Tamanini stage nyingine watu wa Bwana. Kuna watu ni declare. I know. Kuna watu mna shuhuda mbalimbali, sema mtaelezea kwa baadaye. Huwezi kuzuilika tena. Natamani kuna sehemu ufike kwenye maisha yako mtoto wa Bwana. Wewe huwezi kuzuilika. Watatafuta tafuta namna but utashindikana tu. What is yours is yours. You know why? Una operate from the heavenly places. That's the difference. Manake wewe ni mtu ambaye kila kitu kiliisha, unaishi kwenye vitu ambavyo viliisha. Hallelujah. Natamani before hata mwezi hujaisha tuanze kudeclare baadhi ya vitu. I remember kuna as a man of God I know kuna watu wakiomba kazi hawezi kupata. Unaona unajuaje? Naturally sijakuwa trained kumwambia mtu kupata kazi. Naturally. Ninatakiwa ni kutrain kumpenda Mungu mpaka ifike sehemu ambapo ni declare something. Nisikilize. Mbingu hazijatengeneza mfumo wa si kuomba kupata kitu. Mbingu zimeshafanya kila kitu.
Ili tupate kila kitu. Narudia tena. You need to reach a place in the spirit. Now you have the mind kwamba wewe huwezi kukosa chochote. Na sio mtu akwambia akutia kuinspire. Yani inabidi your mindset ifike. Kama Mungu alivyo ambaye hazuiliki na hashindwi. Your mindset, it has to be the same, kwa sababu ndio ufahamu alikuwa nayo Yesu Kristo kwamba Mungu hawezi kumlet down. Inapaswa na ufahamu wako uwe kama ulivyo alivyo Yesu Kristo. Meaning to say God will never let you down. You know why? Christ alikuwa a servant, a slave. Alikuwa na fomu ya kibinadamu ili akifa wewe na fomu nyingine, meaning to say uwe na fomu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwatazama watu wengine naona kabisa wanielewe, na wengine wanatamani hata wanielewe. Nisikilize, sijakuwa trained, narudia tena, kumwombea mtu apate kitu, kwa sababu hiyo ni miracle. You know, I've been trained na Mungu kumtengeneza mtu akaweza kuzaa vitu. Biblia inasema utazaa sana. Kuzaa ni pamoja na kufanikiwa kwenye kila kitu. Sasa inakuwaje Mkristo kila kitu lazima upachikwe mikono? Kazi uombewe, Mkristo ndoa uombewe. Sasa sijasema sitakuombea, nitakuombea kwa sababu ya upungufu wa imani. Sasa sometimes inabidi tufanye tu maombi. But how I wish mwelewe. I train giants. Giant unapomfundisha unamfundisha namna ya kuwa ya kujitambua yeye. Hauwezi kumfundisha giant kumwambia kila saa njoo nikuombe. Unafahamu mimi sio mtu ambaye naweza nikakuita kukuombea. Na hii ndio kitu ambacho na watu wengi nawasumbua. I'm very arrogant. Nikikuita na kuombea maana yake kuna tatizo, unaweza ukafa kuombea. Nisikilize, naturally siwezi nikakupigia simu nikakuita nikuombe. Naturally. Naturally. Nadhani acha nizungumze siri watu wengi hawajawahi kuinua hapa. Siwezi nikakuita kukuombea. Watumishi wenu wengine wanafanya hata sikatai. Na watumishi wenu wengine maana yake sio mimi ni mtumishi wenu. Maana mimi sio mtumishi wenu. Mtoto wa Mungu. Nisikilizeni. Mtumishi wenu wa nini? Mimi Yesu alishakuwa mtumishi, mtoto wa Bwana. I'm a child of God. Natekeleza kazi, wito wangu. Wewe wito wako ni nani? Benka. Wewe ni wa kwako. Mimi I have my own title. Nafanyia kazi title. Na kusudi la Bwana. But honestly, sijifeel kama ni mtumishi. Kwa sababu Mungu ana watumishi. Utahitaji ufahamu kuelewa ninachozungumza. Nisikilize, Mungu ana wana. Ndio maana akasema wote walimpokea aliwafanya kuwa wana. Sio manabii. Unakuwa mwana kwanza. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, right? Nisikilize, unaweza kufanikiwa this year. Unaweza kwenda mbali. Mwambie jirani yako hata kama hutaki, you can go far. Alikufufua pamoja naye. Alikuketisha pamoja. Imagine umekaa na nani hapo? Hebu kaa jirani yako. Anakusikia? Hebu msemeshe. Mwambie wewe kichwa chako. Mwambie wewe, yaani mwambie wewe. Anakusikia, right? Nisikilize. Si mnasikiana hapo? Sasa inawezekanaje mmekaa na Yesu? Imagine katika ulimwengu wa roho mmekaa na Yesu hivyo, lakini umsikie Yesu. Wewe ni hatari sana. Eh? Imagine umekaa hapo. Si unamsikia mtu? Yaani hata akifanya fanya chini unasikia, right? But mna Yesu ambaye hamjui hata atmosphere ya kimbingu, kwamba mbingu hapa zinanizuia kitu. Akasema hivi, kondoo husikia sauti ya mchungaji wao, right? Sasa sijui ni mbuzi, sielewi. But naturally watu wengi sana mmekuwa na ignorant kwenye kanisa. Unajua when I talk about kanisa, nazungumza kanisa kwa ujumla. Ndio maana mtu unamwambia hiki kitu. Unafahamu kuongoza mbuzi ni kazi. Afadhali ya kondoo. Imagine mtu ambaye hataki kumsikia Yesu na amekaa naye. Mimi umeshakuwa na Yesu, umekaa naye wapi? Hebu Joseph Kalande, umekaa na Yesu wapi? Umekaa in, sema in. In heaven. No. In. Umekaa kwenye heavenly places in Christ. Yaani maana yake mmekaa, amewakatisha pamoja naye ndani yake. Na bado hamumsikii. Alafu watumishi wanalalamika watu wa Kristo hawasikii. Okay. I'm trying to imagine some things here, right? Yani mimi ambaye ni mjumbe tu wa huku nje, ambaye siwezi kukaa ndani yako, watu wa Mungu sikai ndani yako, naomba mniache. Na hii biashara ni kwamba hiyo nimekoa na hakuna mtu anakaa ndani yako, acheni uongo. Oh, nimeweka ndani yangu. Unamwekaje mtu ndani yako? Utakufa. Weke nje. Usimpe mtu moyo wako, atauharibu. Hivi kuna kanisani kuna ukiri mlivyoona kuna mambo ya kupeana moyo. Mmesemaje pale? Nasema nitakupenda katika raha na shida. What else? Yeah? Imagine na naweza nikafungisha ndoa but sijui hivyo vitu. Nadhani sina interest ya kufungisha ndoa. Kuna vitu sina interest navyo. Inabidi nikasome, nimepewa mwongozo lakini sijakosa changamoto. Kwa sababu nadhani sina interest. Inabidi watu wengine mkue msifungishe ndoa. Are we together? Hallelujah. Haya, unaweza ukaachia, lakini nitakuwa nafungisha kwa baadaye. Ndoa nitakayofungisha mimi lazima idumu. Lazima niichunguze in and out. Mimi kuanzia leo harusi ambayo ndoa idumu siende kwenye harusi yake. Ukiona sijatokea kwenye harusi yako ujue ni weka question mark. Nimejifunza kugundua baadhi ya vitu kwenye kanisa. Najitoa. Biblia inasema Mungu sile kokote na waovu. Nimekataa. Are we together? Nimealikwa ndoa kadhaa, nimekataa kwenda. Kwa sababu naona kabisa itaishia njiani. Unajua tuna mawazo ya mbali. Kwa sababu tunakaa kwenye tuna mawazo, we have the mind of Christ. We can see future. We can see future.
Sikiliza watu wa Bwana, mkaolewe kwa jina la Yesu. Sema amina. Mkaolewe kwa jina la Yesu. Mkaoe, mwe na wake wazuri, mwe na watoto, tuwatabirie. Eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwe na watoto wazuri, right? Mwe na maisha mazuri, mwe na matokeo mazuri. Mkawapenda wake zenu. Maana nimesikia Dar es Salaam mwanamume mmoja ana wanawake 9 sasa ile. Sasa sijajua mume wako yuko kwenye kategori ipi. Shetani, devil is a lie. Yaani sisi tuna wanawake 9. Of course labda kama Daudi, labda Daudi alikuwa na wanawake 9. Hivi mtu anakaaje tu anatoa anazungumza kitu kama hicho? Inawezekanaje? Yaani saa ingine kuna watu hata siwaelewi. Yaani unakaaje tu unasema unamfanya kwa sababu nyinyi mna Mungu at least. Hata mnamwamini Mungu kwamba yani Mungu atanionyesha. Imagine kuna mtu duniani anajua sasa mume wangu ana wanawake 8, mimi ni wa 9. Yaani kuna mtu sasa amekaa nyumbani mume wake hajarudi, anajua tu yuko kwa wa 6 labda wa 7. Umesikia ile report, right? It's a shame. Ni aibu. Alafu tumeambiwa Dar es Salaam, sasa sijui wa mikoa mingine. Sasa sikilize. Kwa hiyo kuna watu hata tumaini hawana. Sasa hizi anajua mume wake hajamchelewa, yuko kwa 4 au 5. Yaani mke anakuwa tu offended. Unajua information, unajua I come to devil anaitumia sana vitu kuharibu maisha ya watu wengine. This is a kind of information ambazo don't supposed to give to people. Haijalishi kuna ukweli au kuna uongo. Maana uongo ni mkubwa kuliko ukweli. Kwa sababu unawezaje kutupa ushuhuda hicho kitu? Ulifanya uchunguzi. Tuelezee na hao waje ule wakamata waje utoe ushuhuda. Tuelezee in deep tuelewe. Kwa sababu sometimes unafahamu hivi vitu tusipokemea kama kanisa. Unafahamu kabisa kwamba yani huwezi ukatoa information kama hii. But I thank God you have the mind of Christ. Amen. Kwa msiamini kwamba wanaume tuko hivi. Sema amina. Wanawake hatupo hivyo kwa jina la Yesu. Hamwezi mkutuambia tuna wanaume 9. Kwa hiyo wanawake haiwezekani kwa jina la Yesu. Kwa hiyo na mume wako naye atakuwa hivyo. Basi kama unaamini unachoambiwa. You have the mind of Christ. Think different. Wangapi bado ni maslave? Nataka tukaombe. You feel yourself you are a slave. Do you feel that way? Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Galatia 4:7? Inasema ninyi sio watumwa. Ninyi nini? Wana wa Mungu. Kama umwana umrithi wa Mungu.